Shalom, shalom. Mithali 18:21 mpaka 24 inasema,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Masikini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali. Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stella Saria. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali cha kuweza kuwa mahali hapa na kumshuhudia na pia kumshukuru, na hata kwa yule mtu ambaye alipitia changamoto kidogo kama ambazo nimepitia mimi, basi tumaini Mungu. Naamini kwamba Mungu anafanya na Mungu anaweza, na kilicho cha Mungu daima huwaga hakipingiki. Amina.
Stella Zakaria, kabla hujaingia katika wokovu, katika kumtumikia Mungu, je, Stella Zakaria wa kipindi cha nyuma alikuwa ni nani?
Amina. Stella Saria wa kipindi cha nyuma alikuwa ni msichana mmoja ambaye alikuwa hapendi shida. Alikuwa anapenda starehe. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba yeye akiwa na mawazo ni mtu ambaye nanunua. Nakumbuka nilikuwa napenda sana kununua wine, chupa za wine na kuweka kwenye friji, na nikiwa nimeshtuka hata iwe ni usiku wa saa ngapi, huwaga nachukua na kunywa. Naweza nikamaliza chupa nzima usiku na then narudi kulala. Nilikuwa ni msichana ambaye nilikuwa napenda kwenda club, yani nilikuwa napenda starehe kiukweli, nilikuwa sipendi shida. Lakini namshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana kwa sababu aliponitoa ni mbali mpaka hapa nilipofika ni kwa neema ya Mungu. Si kwa akili yangu, si kwa uwezo wangu, si kwa uzuri, si kwa elimu, wala si kwa pesa, bali ni kwa neema ya Mungu iliyonibeba. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ni mengi ambayo Mungu amefanya, lakini leo nitamtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa jambo moja kubwa sana ambalo ni Mungu aliniokoa na mauti. Kwamba nilitakiwa nife au nilitakiwa kipindi fulani nisiwepo, mwaka fulani, mwezi fulani nisiwepo, lakini neema ya Yesu ikanipigania.
Okay, kitu gani ambacho kilikushawishi hadi kuingia katika kundi la Yesu Kristo?
Kilichonishawishi kiukweli ni changamoto ambazo nilikuwa nikipitia kipindi cha nyuma. Nilikuwa mimi sijui kusali. Kwanza nilikuwa sijui maombi, nilikuwa sijui masuala ya kanisani. Nakumbuka kuna changamoto nilizipitia sana sana, na kuna kitu ambacho tunasemaga kwamba kuna wakati mwingine Mungu huwaga analeta watu wawe karibu na wewe kwa ajili ya kujifunza. Anaweza akamtumia mtu akaja kwako kwa ajili ya kukufundisha, Anaweza akafanya kitu, lakini katika kile kitu kikakufanya. Unajua wakati mwingine Mungu anaona kwamba huyu mtu namtaka, lakini ni mgumu. Sasa nifanyaje? Acha niruhusu apigwe eneo hili, alafu akishapigwa atajua kwamba kuna Mungu, atarudi kwenye mstari. Ndo kitu kilichotokea kwangu. Kuna changamoto nilikuwa nikiipitia kiukweli. Kwa hiyo ikafika kipindi nikawa nasikiliza, nilikuwa napenda kusikiliza redio, na nilikuwa kwa wakati ule nilikuwa napenda kusikiliza redio ile ya Mlima wa Moto. Kwa hiyo nikawa nasikilizaga maombi ya usiku kwenye redio, nikajikuta tu navutiwa na ndani yangu sauti kwamba kwa Mungu yanawezekana. Yaani kwa nini usijisalimishe? Yaani kwa nini hii vita, haya mambo, kwa nini usimwache Mungu akupiganie? Kwa hiyo kutoka katika ile changamoto nikawa nazunguka kwenye makanisa kiukweli. Ya, nakumbuka Wakati nazunguka kuna kanisa moja niliendaga liko maeneo ya Mikocheni, siwezi kutaja. Lakini kwa wakati ule nilivyofika nilikuwa na uchungu sana, nilikuwa na maumivu, nilikuwa nimejeruhiwa ndani, nilikuwa navuja, moyo wangu ulikuwa ukivuja damu, na nilikuwa nataka nipate mtu wa kunitamkia neno la faraja, mtu wa kuniambia kitu. Na nilipoenda kwa yule nabii mmoja, nikawa nimepewa fomu na nikaambiwa nijaze, kuna fomu nijaze jina langu, la mama yangu, kama nina mtoto nijaze majina yake. Lakini nikawa na wasiwasi kwa sababu mimi ni muoga kwenye makanisa kiukweli, ya hasa ya kiroho, waga nilikuwa siamini. Kwa hiyo baada ya kuona wanataka details zangu, nikasema mimi nataka maombi, kwa nini naambiwa nijaze vitu vingi hivi? Mwishoni kweli nilijaza kwa sababu nilikuwa na shida kuonana na mtumishi. Lakini baadaye wakati tunaenda kwa mtumishi tukaambiwa kwamba mnatakiwa mtoe pesa. Kuna ambao wanatakiwa watoe 100,000, kuna ambao wanatakiwa watoe 50,000. Ili uweze, na kuna yule mnaingia rundo sijui, yani hivyo. Kwa hiyo mimi kile kitu kiukweli sikukipenda. Hapo nilikuwa sijamjua Mungu. Nilichowaambia wale walioko mapokezi, nikawaambia jamani, mimi naombeni fomu yangu, alafu ninachojua kwamba Yesu alijitoa kwa ajili yetu bure. Hatukuambiwa tulipe. Hatukuambiwa tulipe hata senti 5. Kama naambiwa nionane na mtumishi alafu mnaniambia mpaka nitoe hela ndo nimuone yule mtumishi, no, siwezi. Kwa hiyo nikawa nimechukua fomu yangu nikaondoka pale kwa hasira. Wakati nimefika nyumbani, nakumbuka kuna dada mmoja ambaye ni rafiki yangu, nilikuwa naye ofisini, nilikuwa nafanya kazi katika kampuni yao, akanipigia simu. Alivyonipigia nikawa naongea naye na nikawa nimemuelezea, nikamwambia leo nimeenda kuna kanisa liko sehemu fulani, lakini nilivyofika pale wakawa wameniambia hivi hivi na hivi. Yule akaniambia no, hapana, kuna sehemu nimeipata, kuna mtumishi fulani yuko sehemu fulani, kwa hiyo hebu twende mimi nikupeleke.
Rafiki yako huyo.
Kwa hiyo ndo ni kweli baada ya kwenda kweli sio, nakumbuka nilihudhuria katika hilo kanisa moja, ilikuwa ni siku ya Jumatano, kwenye maombi baada ya Jumatano nikawa nimeenda na kweli alinipeleka, na mtumishi wa pale, nabii wa pale alifanikiwa kunisimamisha na kunihoji na kuniombea. Kweli baada ya kufika pale nikajikuta nimepata tu amani kutokana na maombi ya pale, watu wanavyoomba, mambo yanayoendelea pale, nikavutiwa. Kwa hiyo kutoka hapo ndo nikaanza sasa
Kufanya hatua za kuwa karibu na Mungu.
hatua za kuwa karibu na Mungu na kuamini zaidi na zaidi na zaidi kupitia maombi.
Ni nani aliyekukutanisha na mtumishi wa Mungu Agnes Mwenda?
Asante. Mtumishi wa Mungu Agnes nilikutana naye kwenye hilo hilo kanisa. Ya, nakumbuka mara nyingi sana tulikuwa tunagongana naye, yani kwamba mimi nikikaa hapa unakuta yamekaa pembeni. Nikikaa hapa unakuta hivyo. Kwa hiyo nikajikuta tu moyo wangu umeendana naye, nikawa na mambo yangu nikawa na share naye, namwambia kuna 1 2 3 hivi na hivi, naye akawa ananiambia omba, omba tu. Nakumbuka ndo kauli yake, ananiambia omba, unajua we ni muombaji kwa sababu yani tulishakuwa tukiomba. Kwa hiyo akawa ananiambia wewe ni muombaji, una kitu. Lakini kwa mimi nilikuwa najiona kwamba nina kitu hao. Hata nikiambiwa niombe, niongeze maombi, naongoza kawaida, najiona tu mimi nimeomba tu kawaida. Kwa hiyo baada ya pale nikawa naendelea napambana na changamoto zangu, lakini yeye alikuwa ni mtu wa karibu sana ambaye kiukweli namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu niseme alikuwa ni dada, akaja akawa ni mama. Sasa mimi namuita ni prophetess wangu. Yeah, kwa sababu nilikuwa namchukulia kawaida sana kwa kipindi hicho, kwa sababu tumezoeana. Ananiambia Stella, unatakiwa ufanye hivi na hivi. Mimi nachukulia tu nini kawaida. Kumbe ni Mungu alikuwa akisema naye kupitia mimi, aseme na mimi. Yes. Kwa hiyo Baada ya kukutana naye na tukawa tunashirikiana katika maombi, akawa akiniongoza vitu vingi na akawa ananifanya nione kweli kuna kitu cha Mungu kwamba kilichoko ndani yangu, kwamba mimi natakiwa niishi maisha fulani. Akachochea ule moto ulioko ndani yangu, kwa sababu naweza kusema kwamba watu walikuwa wakiniona, sijui walivyokuwa wakiniona kwa muonekano. Mtu anaweza akakujaji vyovyote vile kwa muonekano wako. Kwa hiyo wengi walikuwa wakinijaji hivyo, na wengi walinikataa wakijua tu bana, yule anaweza akawa ni wakala, yule anaweza akawa anatumika labda na marine spirit, yule anaweza akawa yani unajua maneno ni mengi, lakini yeye aliona kile kilichoko ndani yangu, akawa akisimama na mimi, my daughter, njoo tuombe, na tunaomba na nguvu inashuka na Mungu anaonekana kushinda hata tunavyokuwa tuseme labda kanisani pale.
Maneno mengi
Mungu alikuwa anajifunua kwetu kwa namna ya tofauti, kwa sababu maombi ya mtumishi Agnes ni maombi ya rehema. Hana maombi ya kutumia nguvu, ya kuchinja, ya kuua, ya kufanyaje. Ye maombi ni rehema. Kwa hiyo alinijenga katika yale maombi kwamba kuomba rehema. Kwa hiyo hata mimi nikawa nikiingia katika maombi yangu, maombi yangu yakawa ni rehema, kwamba Mungu, kwa rehema zako 1 2 3, unajua napitia hichi, Bwana Yesu, nahitaji rehema zako zinivushe hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa wakati ule watu wengi walinichukulia tofauti, unajua, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Samuel anaambiwa aende kwenye nyumba ya Yese akampake Daudi mafuta, Daudi alikuwa hayupo, lakini alivyofika pale Samuel kwa kuangalia ile kwa macho alihisi atakuwa ni huyu kaka yake, kwa sababu aliona mwili wake ulikuwa ni giant, ni mzuri, ana muonekano. Kumbe Mungu haangalii muonekano. Mungu anaangalia kile kitu alichoweka ndani ya mtu ili kusudi la mtu lipate kutimia. Ndo kitu hicho ambacho Mungu alichoweka kwangu, ambacho dada Agnes au mtumishi Agnes hakuwa anaangalia watu wanasema nini, ila aliangalia lile kusudi lilioko ndani yangu ili lipate kutimia, kwamba lisiishie njiani kwa sababu watu wanasema hivi. Acha nichochee kile kitu kilichoko ndani ya huyu binti. Huyu binti ni muombaji, lazima asimame kwenye kusudi la kuomba, lazima aombe, lazima aombe mpaka mambo yatokee. Na kweli namshukuru Mungu kwa sababu baada ya yeye kunichochea, ilifika kipindi nikapitia changamoto, nikaacha kwenda kanisani. Tuseme kwa kipindi hicho nilikuwa mimi niko mjamzito na sikuwa najua ni mjamzito. Nilianguka nikajikuta nakuja kugundua ni mjamzito. Sio, nampigia simu namwambia kuna 1 2 3 na nahisi mimi ni mjamzito, na ujauzito tayari ulikuwa na miezi 3. Sikujua, akacheka. Kaniambia Stella wewe ni muongo. Nikamwambia kweli nahisi hivyo. Kwa hiyo nilipopata ujauzito nilijiona nimekosea sana, tena sana. Kwa hiyo ilinifanya nikaacha kwenda kusali kanisa lolote.
Hapo ulikuwa kwenye ndoa au
Hapana, sikuwa kwenye ndoa yote.
ulikuwa
Kwa hiyo baada ya hapo nilipoacha kwenda kanisa lolote, nilipita kwenye moto. Nilikuwa napitia moto, na ilifika kipindi hata mtumishi Agnes nilikata mawasiliano naye, nikajitenga, nikawa peke yangu mimi kama mimi, nikawa napambana na vita zangu mimi kama mimi na Mungu. Yani nikawa naongea namwambia Mungu, ni mimi na wewe, kwamba nimeshakosea. Kwa hiyo hata mtumishi Agnes akinitafuta nilikuwa namkwepa kwa wakati wa ujauzito wangu. Nakumbuka siku hiyo wao walikuwa wakiomba na tayari ujauzito wangu ulikuwa umeenda. Alinipigia simu. Alivyonipigia, shalom shalom Stella, nakutafuta sana. No, hakunipigia. Nakumbuka nilikuwa nasafiri. Nilivyokuwa nasafiri, nikawa nimemtumia tu message. Mimi ndo nilimtumia message. Nikamwambia naomba uniombee, sielewi. Hivyo tu, naomba niombee, sielewi. Akanijibu ile message. Akaniambia Stella, nimefurahi sana.
Maana ilibidi nibadilishe namba. Akaniambia nakutafuta sana, nakutafuta, uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwenye gari saizi nasafiri naelekea mkoani. Akaniambia Stella, Yesu anakupenda. Wewe ni mshindi. Yaani wewe ni mshindi na usafiri salama na utarudi salama Dar es Salaam. Nikamwambia amina. Lakini ile namuitikia, nilikuwa na uchungu, nilikuwa na maumivu, yani sana.
Maumivu yalikuwa yanatokana na nini? Ina maana kwamba ulikuwa hutaki kuwa karibu naye au?
Maumivu, nilikuwa napitia changamoto kama nilivyosema, baada ya kugundua kwamba mimi niko pregnant na pregnant yangu ilikuwa ina miezi 3, na nilijikuta mimi ni mkosaji. Nilikuwa nikijilaumu sana kutokana na ujauzito wangu. Na katika ujauzito wangu nikawa napitia pia maumivu makali sana. Kwa hiyo nilikuwa na uchungu sana. Kwa hiyo hata alivyoniambia hivyo, nikamuitikia tu, nilimwambia tu amen, then sikumtafuta tena. Nakumbuka akanipigia. Akaniambia Stella, unajifungua mwezi wa ngapi? Hakuniuliza najifungua mwezi wa ngapi. Aliniambia tulikuwa tunaomba, lakini si tulikuwa tunaombea vitu vingine. Ila Roho Mtakatifu alishuka kwa mtu akatuambia tukuombee na tuombee sana mwezi wa 6. Kwa sababu huo mwezi adui amepanga kukuua na kifo chako wamepanga ufie leba. Nakumbuka aliniambia hivyo. Kitu ambacho niliconfirm ni kweli, kwa sababu wakati wa ujauzito nilikuwa napitia vita vikali na sikuwa naenda kwa mtumishi yoyote yule wa Mungu, ila nilikuwa nikijiombea mimi kama mimi. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naomba, nasikiliza redio afu namuuliza Mungu, niko na ujauzito naomba, namwambia Mungu nionyeshe kanisa basi ambalo naweza nikaenda kusali. Lakini kuna kanisa nilitaka kwenda usiku huo, naomba ili kesho yake niende kwenye hilo kanisa. Ilikuwa majira saa 11 asubuhi, nahisi Mungu ni alisema na mimi. Kwa hiyo kuna vitu nikawa nimeona tu kwenye ndoto, nikajua Mungu hataki niende pale. Kwa hiyo nikawa napambana mwenyewe na ujauzito wangu kwa maombi. Na mtumishi alivyoniambia hivyo, nikamwambia makadirio yangu kujifungua ndio ni mwezi wa 6, tarehe za mwanzoni. Akaniambia basi tafuta muda uje tuombe, kwa sababu sisi tumeomba na Mungu amesema tukuombee na tuombee huo mwezi wako wa kujifungua. Nikamwambia sawa, lakini sawa ila sikwenda. Nikaendelea kuwa mbishi, nikiendelea kupambana, mimi kupambana, lakini naye pia akiendelea kuniombea. Yeah. Sasa ninachomshukuru Mungu ni kwa sababu unajua adui anapokutegea mtego hapa, anakuchimbia shimo hapa, alafu Mungu anakuvusha. Ndio kitu ambacho kilikuwa kwangu. Niliambiwa mwezi wa 6 alikuwa ni makadirio yangu. Lakini mwezi wa 5 nikiwa nimetoka ile safari yangu tarehe za mwanzoni, baada ya kurudi tu safari, wiki inayofuata niliumwa usiku. Niliumwa sana. Majira ya saa 5 nilianza kupata period. Nilibleed. Nakumbuka nikawa nimemtumia dadangu message, nikamwambia mbona naona napata period, kwa nini? Ujauzito ulikuwa ni miezi 8. Nikamwambia natoka period. Akaniambia nenda hospitali. Nenda hospitali. Nikasema hospitali? Na ndo nilikuwa nimerudi nyumbani, nimepumzika kwenye kochi, nikasema niende chumbani nipumzike, ghafla naanza kuona natokwa damu. Baada ya kwenda chumbani nikatoka. Nikatoka tu kawaida, nikabeba pochi yangu ndogo naenda hospitali. Kufika hospitali wakaniambia wewe umeshafika muda wako wa kujifungua, inabidi uingie leba. Nikamwambia vitu viko wapi? Nikamwambia mimi sija na kitu, nimekuja tu na kapochi kangu kwa sababu nilijua tarehe yangu ile ni bado. Kwa hiyo mimi sikuenda na kitu chochote. Na baada ya kuwa leba, kiukweli nilikuwa nikikiona kifo changu. Lakini wakati huo siku pia nikawa nimemtumia mtumishi Agnes. Nikamwambia naogopa. Naogopa sana, naomba uniombee. Kiukweli sikuwa na mtumishi yote wa Mungu. Sikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akisimama na mimi kwa wakati ule. Hakuwepo.
Kwa hiyo nilivyomtumia ile message, maskini yeye alikuwa yuko kwenye uinjilishaji. Nakumbuka walikuwa wanao kanisani wanaenda kwenye kufanya ni mkesha. Kwa hiyo alikuwa anaenda uinjilishaji, kubandika stika zile. Nakumbuka alikuja kesho yake niko hospitali, niliumwa uchungu siku nzima. Madaktari wananiambia, dada, njia imefunguka lakini tunashindwa kuelewa kwa nini njia iendelee kufunguka. Wewe endelea kukaa. Kwa hiyo nikajikuta watu wanakuja leba wanaondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, watu wanakuja wanaondoka wananiacha mimi naumwa uchungu. Nikaomba madaktari. Nikamwambia dokta, naombeni mnipeleke kwenye nikafanye ultrasound tujue basi shida ni nini. Kiukweli ni kama wale madaktari walipigwa na upofu. Hakuna aliyekuwa akinisikiliza nikiwa leba. Na baadaye nikawa nalia kwa maumivu. Ikafika mahali nikachoka, nikasema mimi niondoke niende nyumbani. Nikamwambia kama ni kunifanyia operation niko tayari kwa gharama yoyote. Mimi naombeni operation ila nataka nitoke huku. Nikawa namjulisha mtumishi wa Mungu Agnes, akawa anaendelea kuniombea. Wananiombea uchungu, wanaomba, wanaomba, uchungu upo lakini njia imegoma kuendelea kufunguka. Namshukuru Mungu, siku ya tatu alikuja dokta mmoja. Sasa yule alitumwa na Mungu. Alivyofika pale, alikuja direct akafungua akanikuta niko leba peke yangu. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia mimi, alinikuta nalia. Nikamwambia nawaomba wanifanyie ultrasound, hawataki toka juzi. Uchungu unaniuma tu, mimi naumwa. Si hakuna anayenisaidia. Na alichoniambia, aliniambia njoo twende, aliniambia twende tukafanye ultrasound. Ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku. Yule dokta akanipeleka kwenye chumba cha ultrasound, na baada ya wale kunifanyia ultrasound wakasema leteni wheelchair haraka sana. Huyu anatakiwa apelekwe theater, mtoto kichwa kimekaa vibaya. Yaani anatakiwa akapasuliwe sasa hivi. Kuna ndugu yake yote ambaye yuko karibu? Nikamwambia hapana, niko peke yangu. Kwa sababu makadirio ya kujifungua yalikuwa bado. Na mimi nikawa bado nawaambia hapana, muda wangu wa kujifungua bado, niruhusuni mimi niende nyumbani. Kwa sababu najua ni mwezi wa 6, wao kwa nini we mwezi wa 5 mwanzoni wananing'ang'ania? Kweli namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Baada ya pale nilienda theater na walinifanyia haraka sana, hata kabla ndugu zangu hawajafika. Niliandika tu namba za simu wakati wao wako njiani, na wakati huo mtumishi Agnes nilimwambia, na yeye alitoka kwenye uinjilisti, namtukuza Mungu kwa ajili yake. Alikuja mpaka hospitali niliyojifungulia hapo Mlimani, hospitali ya Masista St. Edward. Na kweli alikuja, alikuwa amechoka, lakini alikuja wakati huo mimi niko theater. Nilikuwa naogopa, lakini nilichokuwa namshukuru Mungu. Nilikaa, madaktari wananiambia, Stella, mbona uko hivi? Nawaambia nyie fanyeni mnachotaka tu kufanya. Nimechoka, yani sina nguvu, nimechoka, nimeishiwa nguvu. Nawaambia tu vyovyote vile, nawaambia tu sawa. Lakini ndani yangu namwambia mimi sintokufa, bali nitaishi. Nije nisimulie kuwa Mungu, mtoto wangu atakufa. Yani nakata mauti. Nakata, ndani ya moyo wangu nilikuwa nasali kama kichaa. Na kwa kweli baada ya pale niliona nusu kifo, kwa sababu sikujua tena kilichoendelea. Sikujua. Ninachokumbuka majira ya kwenda alfajiri, usiku sana, majira ya usiku sana, nilikuwa nasikia kwa mbali, nilikuwa nikisikia watu wakiomba kwenye wodi ambayo nilikuwepo. Ina maana nilivyotoka theater nilifunikwa shuka jeupe, walinifunika, walinibebea mtoto mpaka wodini, sijui alipewa nani. Kwa hiyo nilikuwa sina fahamu, nilikuwa sina chochote, yani sijui kitu, lakini sipo, yani nilikuwa nusu hivyo. Sasa mpaka ndugu zangu wakawa na wasiwasi, wanasema mbona haamki mpaka asubuhi, mbona haamki, mtoto analia, mbona hanyonyi? Nakumbuka mtoto wangu mimi alipewa maji, hakuweza kunyonya kwa sababu mimi nilikuwa sipo, ila mtumishi Agnes aliomba. Aliomba, nikawa nasikia sauti kwa mbali ikiniita jina langu kwa mbali. Nikaanza kujiamsha kitandani, nikawa najitahidi kunyanyuka, najitahidi kunyanyuka, nasikia sauti, yani kwa mbali nasikia watu wanaomba. Nikafungua, Nakumbuka nilifungua macho, nikaangalia, nikauliza kwani hapa tuko wapi? Na alivyoona niko vile nimeweza kufungua macho, na yeye nadhani aliondoka, kwa sababu saa 11 nilipokuwa niko macho nilijikuta tu niko mimi na dada yangu kwenye wodi wawili. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini nilikuwa nikilalamika kwamba kwa nini nimewahi kujifungua? Kwa nini nisijifungue ule mwezi ambao nimekusudia? Na mtoto wangu kwa nini yani hivi? Akaniambia, my daughter, hiyo ni divine escape, kwa sababu Mungu alishaona kwamba mwezi wa 6 adui alikuwa amepanga kufanya 1 2 3, lakini Mungu aliwaisha ukajifungua kabla ule mwezi ambao alikuwa umeshakusudia, ule mwezi ambao alikuwa ametoa sadaka kwa ajili yako. Mungu aliwaisha ukampata mtoto wako kabla ule muda wewe kufika. Kwa hiyo kikubwa usilalamike, ila mshukuru Mungu, wewe ni mzima, umembeba mtoto wako. Mtoto yuko sawa, mtoto haumwi. Kwa hiyo wewe mshukuru tu hilo Mungu. Hiyo ni nafasi nyingine Mungu amekupa ya uhai. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kiukweli nikikaa nikikumbukaga, yani sijui nisemaje, ila namshukuru tu Mungu. Yani najikutaga namwambia Mungu, namwambiaga mtoto wangu wewe ni ushuhuda unaoishi, kwa sababu haikuwa rahisi, bali ni kwa neema. Sikujua kwamba niko katika kile kipindi, ila nilikuwa watu wengi walikuwa wakipambana na mimi. Wengi ambao nilikuwa nikisali nao, wengi ambao nilikuwa nikiwaheshimu, sikujua kama wanakuwa wako against mimi. Yani sikujua kama walikuwa wakiomba kinyume na mimi. Sikujua kama watu wanaweza wakawa ni wabaya kiasi hicho, lakini mimi nilikuwa nikijua watu wote ni wapendwa. Kwa hiyo lakini Mungu hakuruhusu. Mungu alisimama na mimi, nilikuwa peke yangu, alinipigania. Mtumishi Agnes alisimama, aliniombea. Kiukweli sikuwa na mtumishi wote wa Mungu aliyesimama na mimi kwa kipindi kile. Yeah, ni Mungu.
Okay, neno lako la mwisho kwa ambao wanakutazama.
Mimi ningependa tu kuwashauri kwamba waamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, na siku zote Mungu hampi mtu jaribu la kumshinda. Mungu anapokupa jaribu, anajua una uwezo wa kulibeba, una uwezo wa kupambana nalo, na una uwezo wa kuomba. Na pia Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Sio mpaka useme utoke hapa, ngoja nikimbilie kwa mtumishi akanibandike mikono au niende sijui nifanyaje. Hapana. Wewe kama unapita kwenye changamoto, kama kuna kitu unaona kabisa hichi huwezi, ni bora ukamwambia Mungu. Yani zungumza na Mungu, kwa sababu Mungu yeye anaweza kufanya kwa wakati wowote. Anaweza akabadilisha hali yoyote. Yani chochote kile Mungu anaweza akabadilisha. Kwa wakati wowote Mungu anaweza akabadilisha hali yako, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Mawazo yake ni makuu zaidi ya yale tunayoyawaza sisi. Kwa hiyo kama unapita kwenye changamoto, kikubwa ni kumwamini Mungu, ila usiamini kwamba bila kwenda sehemu fulani nikaombewa mimi nitakufa. Hapana. Hicho kitu na mimi nilikuwa nacho, lakini kumbe Mungu alitaka kunipitisha ili nisimame. Ndio maana Mungu anasema huwa anawarudi wale anaowapenda. Mungu anawarudi wale wanaowapenda. Haijalishi umefanya nini, lakini ujue kwamba rehema zake zinakurudisha. Atakubeba. Haijalishi anakusahau. Mungu anaweza akakusahau kwa sababu ya hasira, lakini akaja akakukusanya kwa rehema nyingi sana na kwa neema. Kwa hiyo mimi ningewashauri wasikate tamaa, wajiamini, usijione kwamba wewe hufai. Kila mtu ni wa thamani machoni pa Mungu, na sisi wote ni watoto wake. Yeye ni baba yetu, tukimuita anatuitikia, tukisema naye anatusikia. Kwa hiyo wamwamini, yani ajitengeneze mazingira kwamba namwamini Mungu kwa situation yoyote. Yes.
Amen, amen.
Amina.